Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara uno, yani unabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, show boy hapa Slim JR, na habari ambayo nimekusogezea kwa wakati huu ni habari inayomhusu Maromboso, ama naweza kumuita msanii Mbosso kutoka WCB. Na habari hii hapa inahusu jinsi alivyosainiwa na saini yake, na pia imekuwaje kuwaje mpaka vyuma vikakaza, au sio? Ukiachilia mbali uzinduzi wa albamu ya Boy From Tandale, kitu kingine kikubwa ambacho kilikuwa kinasubiriwa kutoka kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu ni utambulisho wa msanii Mbosso, ambaye kwa kipindi kirefu ilikuwa ikielezwa kuwa yupo chini ya usimamizi wa WCB. Sekunde zikapuputika, dakika zikayoyoma, siku zikasonga na hatimaye usiku wa Januari 28, lebo ya WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz ikatangaza rasmi kuwa Mbosso ni msanii wao. Ni kabla ya hata ya albamu ya Boy From Tandale haijaingia sokoni, WCB wakaongeza idadi ya wasanii ndani ya lebo yao na kufika 7. Mara baada ya hapo awali kuwasaini wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, Rich Mavoko na Lava Lava. Hatua hii ni kitu ambacho kiliweka alama nyingine kubwa katika maisha ya kimuziki ya Mbosso katika maeneo makuu mawili. Mosi, kutoka Yamoto Band hadi WCB. Utakumbuka Mbosso ni miongoni mwa wasanii waliokuwa wakiunda kundi la Yamoto Band wakishirikiana na Aslay, Beka Flavour, Bella na ama anafahamika kwa jina la Enoch Bella. Na baada ya kundi hilo kuvunjika, kila mmoja alianza kufanya kazi peke yake, na maanisha solo artist, au sio? Katika wasanii wale wanne, Mbosso pekee ndiye alionekana kupata shavu zaidi, na kwa upande wa usimamizi kwa WCB ni lebo kubwa sana ambayo wasanii wengi wangetamani kuwa hapo. Sababu ya pili ni kutoka kwa Maromboso hadi kuwa Mbosso. Alipokuwa Yamoto Band alikuwa akifahamika kama jina la Maromboso, ila alipokuwa chini ya lebo ya WCB alibadili jina na kuwa Mbosso. Ni wasanii wachache sana wenye uthubutu huo na kuzingatia jina lilikuwa ni brand tayari. Mbosso anaweza kuja kusahau idadi ya nyimbo alizonazo, anaweza kusahau hata baadhi ya mashairi ya nyimbo zake, ila hawezi kusahau hatua kutoka Yamoto Band hadi WCB na kitendo cha kubadili jina lake. Tukikumbuka vizuri kipindi cha nyuma kulikuwa kuna maneno yanayosema kwamba, au neno linalosema kwamba vyuma vimekaza. Ni miezi kadhaa iliyopita na neno hilo liliibuka, lakini rais wa nchi hii alisema kwamba hamna kitu kama hicho kwa sababu bado uchumi wa nchi hii upo katika hali nzuri. Na tuachane na hilo, utakumbuka baada ya kusainiwa msanii Harmonize na WCB, wimbo wake wa pili kutoka ulikuwa ni Bado, na alimshirikisha Diamond baada ya kutoa ngoma yake ya Yola. Baada ya Harmonize, msanii mwingine kusainiwa alikuwa ni Rayvanny, ambaye ngoma yake ya kwanza kutoa ilikwenda kwa jina la Kwetu. Baada ya Kwetu, ngoma iliyofuata ilikwenda kwa jina la Natafuta Kiki, kisha kufuata kolabo ya Diamond Platnumz na Salome. Hata hivyo pia Rich Mavoko alisainiwa na WCB akiwa kama msanii wa tatu, na ngoma yake kutoa ilikuwa ni Kokoro, alimshirikisha Diamond. Na hata hivyo utaona kila aliyesaini katika lebo hiyo alikuwa na bahati ya kufanya kolabo na Diamond. Kama ni vyuma kukaza, basi vilipata grease kwa wakati huo. Hata hivyo hali ikawa tofauti kidogo kwa Lava Lava na Queen Darleen waliofuata hapo baadaye kupitia ngoma zilipendwa iliyowakutanisha wasanii wote wa WCB akiwemo Mbosso ambaye alikuwa bado hajatambulishwa rasmi, na wazi ilikuja kuondoa uwezekano wa wasanii hawa kuja kufanya kazi na Diamond. Ndicho unachokiona kwa Mbosso kwa sasa. Huenda safari yake ikawa ngumu, vyuma vimekaza, inamaanisha kwamba safari yake ikiwa ngumu napo vyuma vitakuwa vimekaza. Ukilinganisha na walivyoanza kina Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko. Ngoma ya kwanza kutoa ni Watakubali ambao alitoa usiku wa Januari 28 mara baada ya kusainiwa na lebo ya WCB. Baada ya hapo alifanya media tour ya kibabe zaidi mikoani, nafikiri kuliko wasanii wote wa mwanzo kusainiwa WCB. Hiyo haijawahi kutokea kwa msanii yote awe Harmonize, Rayvanny au Rich Mavoko, wala hiyo ilitokea ni mara baada ya media ambazo ziko jijini Dar es Salaam kuacha kucheza ngoma, baadhi ya ngoma ambazo ziko za WCB ama lebo ya WCB naweza nikasema. Na msanii ambaye anategemea media kama sehemu ambayo itamsaidia kufikisha bidhaa yake muziki kwa wanunuzi ambao ndio mashabiki wake. Hivyo Mbosso alijaribu kufikisha media nyingi sana za mikoani ili kuweza kufikia mashabiki wake, na ni kitu ambacho amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kwa sasa naweza nikasema vyuma vya Mbosso vimeshaanza kupata grease. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho Mbosso anafanya media tour mikoani na bosi wake Diamond Platnumz alitangaza kufungua media Naweza nikasema Wasafi TV ama Wasafi Radio, au sio? Na hazikupita siku nyingi Wasafi TV tumeona imeshaanza kurusha matangazo na sasa ngoma zinachezwa kama kaa. Na miezi miwili iliyopita Diamond Platnumz aliachia kipande cha wimbo ambacho alikuwepo na Mbosso katika ukurasa ule pale wa Instagram, na mimi binafsi sijajua mpaka sasa ngoma ama jina la ngoma hiyo rasmi inaitwaje na inaachia lini, na bado sijafahamu, ila wewe mdau unaweza ukaniambia hapo chini ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Na naweza nikasema kwamba ngoma hiyo kutoka itakumfanya Mbosso kuwa sawa na kina Harmonize, Rayvanny na Rich Mavoko kama nilivyoeleza hapo mwanzo, ingawa hadi sasa inaonekana kuchelewa ikilinganishwa na watu hao watatu, au sio? Na pia wiki kadhaa zilizopita tumemwona Mbosso amepatiwa zawadi ya gari, au sio? Mimi sina cha kusema zaidi, mimi naweza nikasema tu njia ya Mbosso kama naiona ni nyeupe na ina lami nzuri sana, au sio? Ni yeye tu mwenyewe achague anaendeshaje gari lake, au sio? Ase mimi nawapenda sana, thanks for the love and support since day uno. Mia maucho, ciao.